Online TV.
Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, nimetutajia hapa kazi nzuri aliyofanya Daktari Samia, tumeingiza almost karibia bilioni 3. Kama tumeweza kuingiza bilioni 3, ukitransform, ukibadilisha ile pesa ukaipeleka kwenye pesa yetu ya Kitanzania, tunaongelea trilioni kadhaa. Na mkoa huu wa Arusha ndio unaongoza kwa mkoa wetu ya bara kuingiza pesa za kigeni. Tunaombeni sana, kama mnavyowekeza Dar es Salaam kwenye bandari, mnapanua gati, basi tupeni pesa tujenge barabara nzuri kwenye mkoa wa Arusha. Hilo linapanda kwenye element ya 4. Mmeamua kutogezea utalii wa michezo. Daktari Samia ametoa pesa zaidi ya bilioni 286 kujenga uwanja wetu ule. Lakini pia hata uwanja wetu wa CCM hapa na wenyewe utaboreshwa. Pale General Tyre pale uwanja utaboreshwa. Katika mkoa wa Arusha kuelekea AFCON tutakuwa na viwanja 5. Tunahitaji viwanja hivyo viweze kuwa na barabara zinazofikika ili wageni hao watakao kuja kujaa, isije ikawa viwanja vinakamilika 2027 tunaanza AFCON, alafu kwa watu wanaanza kutindua kujenga nini. Twende vyote kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, utanivumilia, tunayasema haya kwa niaba ya wananchi ili angalau mpate sura na picha halisi tulionayo. Sambamba na hilo, tunashukuru sana Wizara yetu ya Nishati kwa kuweka mkazo mzuri katika ujenzi wa miradi ya umeme, na hatimaye sasa Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo hatupati adha na mateso makubwa ya umeme. Ndugu zanguni, nilikaa na watendaji, Mheshimiwa Waziri, nikawaambia kwamba nyinyi mna bahati mbaya. Moja, waziri wenu na naibu waziri mkuu ni mtu ninayemfahamu, ninaweza kuingia nyumbani kwake muda wowote. Kwa hiyo mkinisumbua umeme mkoa wa Arusha, mimi nitamfuata waziri wenu, na kwa sababu waziri wenu namfahamu na Watanzania wengi hawajui, Doto Biteko alikuwa ndio kampeni manager wangu wakati nagombea urais wa vyuo vikuu Tanzania. Kwa hiyo tunajuana vizuri. Nikawaambia watendaji, sitaki kusikia kukatika katika kwa umeme kwenye mkoa wa Arusha. Vinginevyo kabla sija kukunja wewe, nitaenda kwanza kwa waziri wako. Sasa moto utakaoshuka mtaelewa nyinyi wenyewe. Naomba swala hili la umeme ni swala muhimu sana. Ilifika kipindi watu wanatoka kwenye nyumba zao wanaenda kukaa kwenye hoteli kwa sababu ya umeme kukatika. Sasa tuna umeme wa kutosha na tumewambia watendaji wahakikisha kwamba umeme lisiwe tatizo tena. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, jambo hilo nitahangaika nalo kwa kuwa najua sio jambo la wizara, itakuwa ni uzembe tu wa watendaji, lakini umeme tutahakikisha tunaupata wa kutosha.